Yeah. Oh nana. Mombasa, Mombasa, mji wa raha.
Oya, inakuwaje? We have just landed. Tuko katika maeneo ya Mombasa. Huu mtaa unaitwa Freetown. Hapa tuko ndani ya Freetown, tutaenda tukitembea mitaa tofauti tofauti ndani ya Mombasa. Tusikize wakazi wa huku wanasemaje kuhusu ugaidi. So tunasema lenga ugaidi na talanta, ugaidi haufaidi manzee. Oh, nifuate tujue wakazi wa Mombasa wanajua nini kulingana na ugaidi. Kumbuka, lenga ugaidi na talanta. Twende zetu. Kwa majina unaitwa nani fundi?
Majina yangu naitwa Jane Samuel.
Niambie Jen, ukisikia neno ugaidi nini ambacho chaja kwa akili yako cha kwanza kabisa?
Cha kwanza ni kwamba ugaidi ni kama Alshababu hivi.
Katiba ya Kenya inasema kijana ni mtu mwenye miaka 18 mpaka 35. Unakubaliana na mimi?
Mimi ni kijana, mimi lakini nashukuru najituma.
Unajituma naona. So ukasikia kijana anataka kujiunga na ugaidi ama ako ndani ya ugaidi anataka kutoka, utamshauri vipi?
Naweza kumwambia asijaribu kwa sababu huko si pahali kuzuri sana. Kingine pia unaweza kwenda huko ukauawa pia. Kwa sababu kwenda huko wazazi wako na wasiwasi hata hujui ulienda wapi.
Achana na vikundi visivyofaa na jitume. Unamuona yeye mwenyewe hapa anavyojituma. So nimeshukuru sana Jen. So hapa tunasema lenga ugaidi na talanta. Unaweza rudia baada ya mimi?
Lenga ugaidi na talanta.
Wazi na tumetoka.
Kwa majina naitwa Omosh ama mnaweza niita Humphrey.
Ukasikia neno ugaidi ama terrorism, nini ambacho kinakuja kwa akili yako cha kwanza kabisa?
Nikisikia neno ugaidi nafikiria mtu mwenye anaweza fanya kitu chochote kuwaumiza wengine.
Ukaona mtu mwenye tabia zake ambazo hazieleweki kidogo, mwenye tabia zisizofaa ama unamshuku kuwa gaidi, wewe jambo lako la kwanza kufanya utafanya nini?
Kama mimi mwenyewe kwanza nitajitenga na yeye.
Aha.
Kitu cha pili nimchunguze, alafu ndio nijulishe watu wengine. Juu siwezi jump into conclusions na sijui kama ni gaidi ukweli ama anajifanya kukuwa gaidi.
Ndani ya sekunde 5 nitajie maafa matano ama mashambulizi matano yashaifanywa na magaidi hapa Kenya na dunia nzima kwa sekunde 5.
The Grand Hotel ile ya India.
Aha, kuna Grand Hotel India.
9/11 ya US ile, alafu kuna hapa Paradise Hotel pale vile. Hizo pia kuna Uganda, wakati watu wakiangalia match vile, vitu kama vile, unaona watu wenyewe wanajienjoy, alafu watu wanalipuliwa tu, mtu anahatia anauliwa tu bila sababu yoyote, yani huwa si kitu fresh kabisa.
Kama ni Mombasa, kuna ile sehemu pale ilikuwa Mwembe Tayari, walirusha kama guruneti kadhaa, watu pia waliumia.
Ukasikia neno ugaidi, nini ambacho inakuja kwa kichwa chako cha kwanza yani, ama ukasikia neno Al-Shabaab ama Boko Haram? Katiba inasema kijana ni mtu ambaye ako katika miaka ya 18 mpaka 35 hivi.
Sawa, njoo nakuja mimi niko Mtwapa. Sawa.
Unakubaliana na mimi?
Mimi niko Mtwapa tayari.
Kwa ukasikia kijana anataka kujoin ama anataka kujiunga na grupu ama kundi lolote la ugaidi, utamshauri vipi?
Nitamuita, nimuhoji, nijaribu kukaa naye. Mwenye sikio anasikia, lakini mwenye ambaye hawezi kusikia atafunzwa na ulimwengu. Talanta inalipa, kwa maana ina mafanikio mengi. Ugaidi haulipi, mwisho ni kupewa na hushiki, kwa maana ukipigwa risasi hautaishika, utashika chini.
So we're still in the streets of Mombasa getting to know what the locals know about terrorism, radicalization, violent extremism, and what's their advice on youths that are about to join. Follow me. Kwa jina unakujua kama nani?
Naitwa Gerardi ama Jiboy hivyo ukipenda.
Ni mtu nini kinamfanya mpaka anajipata ako ndani ya ugaidi?
Cha kwanza naweza kwamba vile ile ubeshte mwingi ama labda vile napata hivi bad company hivi.
Bad company, eh? Unaweza mshauri vipi kijana ambaye anataka kuingia ama mwenye uko ndani ambaye anataka kutoka? Unaweza mshauri vipi?
Mimi nitamshauri yani asiingie kabisa.
Siwezi mshauri ajoin.
Ikiwa ni rahisi kwake mara 100 atoke.
Lenga ugaidi na talanta. Unamwona Yusufu hapa na mwenzake pale kando, wanatumia talanta yao ku earn kipato ama kupata kipato. Hawajajiunga na kundi lolote la ugaidi na maisha bado wanaenda vizuri. Ndio kuna panda na shuka, lakini kumbuka siku zote Mungu haachi mja wake. Tumekuwa katika maeneo ya Mombasa ndani ya mitaa tofauti kama vile Bombolulu, Kisimani, Freetown, Kambi ya Moto, na tumepata wosia tofauti tofauti kutoka kwa vijana na wazee. Kumbuka mwisho wa siku, lengo ugaidi na talanta. Ugaidi haufaidi, talanta inalipa. Kumbuka, sio jua wala joto lake litatuzuia kufanya shughuli, sababu mwisho wa siku lazima jamii ielimike, lazima jamii ichanuke. Na tumetoka. Kwa heri. Lenga ugaidi na talanta. Hure!
Karibu Mombasa 001, neno siri badadan, ni mji wa burdan, ni Joho the Sultan, jibambe and have.